Mambo vipi? Kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa. Leo kwenye Discord niliweza kushare setup ya gold kwa watu ambao wapo kwenye private Discord ambao it is not free, okay? So this was the setup. Na ukiangalia hii setup kulikuwa na zone ya hapa na hapa. Na mimi niliamua kuingia hapa. Nilikuwa naiangalia this market kwa sababu gani? Kwa sababu the first reason ni kwamba ukiangalia hii demand ambayo imetengenezwa hapa, sawa, ilitakiwa ije break structure hapa juu, ilitakiwa ije break structure hapa juu, haiku break, ilifail. Maana yake this one kuna asilimia kubwa imefail kuwa na sifa ya demand, kwa sababu moja ya sifa ya demand au supply ni kwamba lazima i break structure au lazima kuwe na ile tunaita IFC, lazima hivyo vitu vile vyote viwepo. So imesha fail, lakini hii unaweza ukaona kwanza ili break this structure here, hii structure imevunjwa na this zone, not this one. Alafu unaweza ukaona kulikuwa na high momentum. Some of brokers, ukienda trading view ukichagua broker tofauti utaona kuna gap kabisa, yani kuna gap. Unaweza ukaona hii ilikuwa IFC, ilikuwa high momentum, kwa maana ya kwamba this zone ilikuwa very strong. Na mimi ambacho nilikuwa nasubiri, nilisubiri ifanye michezo yake yote, kama kuna uwezekano wa kusweep out this one ifanye kwenye London, ila New York kama itakuwa bado ipo imeobey, imehold hii zone, I'm going to buy. That is what I was thinking. Na ambacho kilitokea ni hiki hapa. Let me show you. Sorry. Nitatoa hii. Ambacho kilitokea kilikuwa hiki hapa. Okay, this is what happened. Unaweza ukaona hii ilikuwa ni saa 10 New York session open. Angalia hizi candles zilivyokuwa very strong, very impulsive entry. This is how you can enter impulsively kwenye forex market. Okay, this is the easiest way ya wewe kuingia impulsively kwenye forex market. Lazima ujue supply and demand, ipi ita hold, ni muda gani wa kuingia, because it is not, sio kila muda tu ukishaona entry basi unaingia. No, no, no. Kuna muda na kulikuwa na uwezekano wa wewe kwenda kwenye more lower time frame, especially baada ya hii price kuwa imetouch hapa, ukaingia ukaangalia masuala kama haya, hata kama hujui mambo ya session. Angalia hapa kuna choch, lakini ukapata minor demand hapa chini ambayo ingekusaidia wewe kusubiri, because imetokea choch, unasubiri mitigate hapa, ungebuy na ungepata risk to reward ratio kubwa tu. Okay, na kulikuwa na some re-entries tena kwenye 5 minutes. So this was one of the easiest trade. Why? Because tayari hiyo ya chini ilikuwa inaonyesha imefail kwa sababu ya hizo sifa ambazo nimetaja hapo mwanzo. So guys, have a nice day. Next time nitaachi kesho, Mungu akijalia, nitaweka video nyingine. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kunifollow Instagram, natumia